Nani?
Mi nimekukuta tu hapo.
Hapa ni wapi?
Hapo polini.
Nimefikaje fikaje hapa?
Mi sijui kakangu.
Da. Samahani dadangu, naomba unisaidie nielekee nyumbani. Nionyeshe njia ya kuelekea nyumbani dada.
Mi sipajui nyumbani kwenu. Sikiza nikwambie kakangu. Mimi cha kukusaidia naomba tuende nyumbani. Inaonekana haupo sawa kabisa. Utakapokuwa sawa, naamini utapakumbuka nyumbani kwenu. Twende, usiniogope. Karibu kakangu. Karibu kakangu, hapa ndo nyumbani. Jisikie upo huru. Utapumzika hapa kwa wakati huu. Samahani, naomba nikuache. Nakuja. Nini? Vipi? Wewe toka! Wewe. Hebu ingia ndani huko. Toka nenda ndani. Samahani kakangu, usimwogope. Yule ni ndugu yangu naishi naye hapa, ana matatizo yake. Lakini pia naishi na mamangu, naye pia ana matatizo yake. Kwa hiyo naomba usimwogope, hawezi kukuumiza wala kukuzuru. Usiogope. Hodi. Hodi.
Hodi. Shikamoo mama.
He, wewe tena? Unasemaje?
Samani mamangu, nilikuwa naomba unisaidie mboga na wageni nyumbani.
Nikusaidie mboga? He! Unataka kwenda kulisha mandondocha yako? Kijiji kizima kinakutambua kwamba wewe sio mtu mzuri. Kwenda.
Useme hivyo mamangu, naomba unisaidie.
Sina mboga, sio mama yako mimi. Mama yako uko huko kwenu huko. Mimi sio mama yako, mwangalie kwanza. Eti mimi mama yangu naweza nikawa na mtoto kama wewe? Nimekwambia sina mboga na nakutaka uondoke katika mji wangu huu. Sijui unanielewa? Mtoto mdogo, mtoto mbaya sana, mwanga mkubwa we. Mwangalie kwanza. Kijiji chote kinakuara wewe. Leo eti naomba mboga, naomba mboga, nenda huko kwa kuwa umefuga mandondocha yako kule, ndio unataka kuja kutumalizia na sisi situunganishe na wale, si ndio?
Hapana mama.
Nimesema kwenda na katika kijiji hichi na kwenye nyumba yangu hii sitaki nikuone ukanyage. Sijui unanielewa? Unanielewa wewe? Basi ondoka. Kwenda. Tena uondoke. Kwenda. Aya, ondoka huko. Nimesema ondoka. Sijui unanielewa? Kwenda.
Kaka. Nilikuwa nakutafuta kumbe upo huku. Samani, nimekuwekea maji ya kuoga, naomba ukaoge. Samani mamangu, leo nimechelewa kukuandalia chakula, lakini tayari kishaiva.
Kitu unajua pale.
Angeenda kujitafutia hoteli angemkuta.
Sasa unadhani akiondoka pale ile familia ataihudumia vipi? Yule pale Taila, mama nanili yule tena ndo chizi.
Ila shogangu mimi nakwambia wale wachawi, wale wachawi.
Ndiyo.
Hasa yule kakake wale uchizi kamtia nani kama sio wachawi wao.
Kuna kitu wale watakuwa wamefanya kwenye familia yao. Shoga yangu. Yaani wewe unashindwa kwenda kuchukua mboga sokoni mpaka mimi nirudi. Kweli?
Hizo lawama zako mimi ndo sizipendi. Unaona jua kali, wewe mbona hujawahi kurudi ukatafute mboga pale shamba? Au jua ulioni wewe?
Kwa hiyo uvona kule ulishindwa kuomba hela ukaenda kununua mboga?
Hata kama nikipewa na mwenyewe nataka nikanunue losheni nipake.
Angalia kule. Mtaa wa pili.
Angalia na yule mwingine anavua samaki kwenye beseni. Jamani.
Si vituko hivi.
Samaki wangekuwa kunapatikana kwenye beseni, sisi tungekula mboga za majani.
Kaka.